Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hapa ni SnS, karibu tena kutazama interview nyingine. Na utaratibu ni ule ule, kwenye sehemu ya comments niandikie unatazama interview zangu ukiwa wapi. Tunafahamu duniani kote tunafanya vizuri, so nitaenjoy sana kuona your love kwenye sehemu ya comments. Leo niko na LONY BWAY, miongoni mwa wasanii wapya kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa akitengeneza muziki mzuri na ngoma yake mpya amemshirikisha CHINO. Tutakuja kuizungumza hiyo, lakini kwa sababu ndo mara ya kwanza unamuona na pengine mimi nakutana naye kwa mara ya kwanza leo, nitapenda nianze kumfahamu kwanza.
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Bana shwari kabisa.
Kama kaa. Nakumbuka ni mwaka juzi, sijui nishakutumia message wewe. Kuna moja ya ngoma yako nilisikia nikawa natamani sana kuzungumza na wewe. Sema tu mambo ya kwenda sawa, sijui kama unakumbuka hicho kipindi.
Yeah.
Ni muda kidogo.
Yeah, ni muda ya na hapo nadhani ilikuwa ngumu kwa sababu mimi nilikuwa naishi Iringa.
Ulikuwa wewe Iringa uliniambia, yes.
Yeah.
So umekuja mjini sasa hivi.
So yeah, ni muda kidogo nipo hapa.
Okay.
Yeah, unajua baada ya kufanya zile ngoma zilinikutanisha na watu tofauti tofauti, zikanikutanisha na watu ambao wanaweza kunishika mkono, na ndo mpaka leo nimeshikwa mkono mpaka niko hapa sasa hivi.
So Iringa ndo home ama ulikuwa unasoma au nini?
Na pale ndo nimezaliwa, unajua nimezaliwa pale na mimi nilikuwa sijawahi kubahatika kutoka kwenda sehemu yoyote tofauti na Iringa.
Okay. Ah.
Yeah, hata Dar es Salaam hii nimekuja, nadhani nilivyokuja ndo nikawa nimekuja, nilikuwa sijawahi kufika before.
Okay.
Yeah.
Iringa sehemu gani? Pale town ama wapi?
Town kabisa, mashine tatu pale.
Okay.
Yeah.
Safi. Mimi na ndugu zangu wengi pale, so napaelewa.
Yeah.
So kilichokuleta ni muziki peke yake da.
Yes, sure.
Nimeona kwenye bio yako pale umeandika ni Cash nini? Kuna record label ambayo imekusign?
Yeah. Yes, so baada ya movement zangu za Iringa, unajua nilianza mwenyewe, yeah, nilianza mwenyewe nikafanya, watu wakaniona ndo Dreamcash, wakanitafuta, tukafanya makubaliano ya kimikataba kabisa official.
Yeah.
Nikaingia agreement nao, tukaanza kufanya nao kazi, ndo wao wananisimamia mpaka sasa hivi unavyoona, yeah.
Nipe story ya harakati zako kipindi, I mean, kabla hujaanza kufanya kazi na Dreamcash, maisha ya Iringa na muziki na vitu vingine, hali ilikuwaje kipindi hicho?
Yeah, ilikuwa fresh kwa upande wa muziki, lakini kwa upande wa maisha ilikuwa shida kidogo kwa sababu mimi nilikuwa nauza mitumba mashine tatu pale.
Okay.
So yeah, kuna nyimbo zangu ambazo kama hiyo ulinitafuta ni nyimbo ambazo zilienda viral. Yeah, so baada ya kwenda, unajua mashabiki wenyewe wanategemea msanii labda ukishatoa nyimbo ikiiti, wenyewe wanategemea tayari ushaanza kuingiza hela.
Ushakuwa na mawe tayari na nini?
Yeah, so changamoto ilikuwa inakuja pale nyimbo imeenda alafu bado nanikuta naendelea kuuza mitumba pale, na mimi yeah, hiyo ndio challenge ilikuwa, kwa sababu nilikuwa naanza kuwa star Iringa.
Okay.
Nikawa nafikia watu hawaji kuniungisha, wanakuja kupiga picha na nini na nini. So changamoto ilikuwa ni hapo, na hayo ndio maisha yangu ambayo nimeishi kwa wakati mgumu sana nikiwa kule kabla sijapata management ya kujua jinsi gani naweza kupush muziki wangu.
Okay. Support lakini kimkoa mkoa ikoje? Ilikuwaje kipindi hicho?
Kule ni noma, kule ni noma na watu wananisupport sana, na ndio maana nilikuwa star kule, yani nilikuwa ni nyimbo zangu mtaani tu ziliti tu mtaani.
Yeah.
Kila unapopita hamna mtu ambaye hajui kuhusu LONY BWAY, na kipindi hicho nilikuwa naenda kama Lony Music, yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna siku niliona kuna show moja imefanyika Iringa, New Cats walikuwepo wengi sana. Nadhani hata wewe ulikuwepo, kina platform kina nani. Ndio hiyo show naizungumzia, si ndio?
Hiyo ni show yangu mwenyewe niliandaa.
Uliandaa mwenyewe?
Yeah, hiyo nilikuwa ni nilifanikiwa kutoa EP inaitwa Mashine Tatu EP, na nikaita Mashine Tatu kutokana na ku respect hiyo sehemu nilotoka hapo na hustle nilizozifanya hapo.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa ni EP ambayo ilikuwa ina nyimbo tatu na bonus moja.
Okay.
Tukai launch pale Iringa na tulifanya show wenyewe, nilikuwa nimeandaa mwenyewe. Alikuwepo Dayo pale, alikuwepo Mavokali, alikuwepo Lonze, alikuwepo Big Y, Kontawa, na wasanii wengi ambao walikuwa kwenye generation yangu.
Okay. Uliwezaje kuwapata wote hawa kipindi hicho? Una msaada wowote ndio uko mwenyewe na nini? Like ilikuwaje kwanza tu kuandaa show na vitu kama hivyo?
Yeah. Ni noma, sio experience ya kawaida, ni ngumu, lakini kwenye kuwapata wasanii unajua kwa kipindi kile na sisi kidogo wasanii wa generation yetu sisi tunaongea na tuna ushirikiano, yes, tunajimudu.
Mnajimudu wenyewe, mnawezana.
Yeah, so of course nilikuwa natamani kupata hata wasanii wakubwa, lakini nikawa naona kabisa hawa nitawaingiaje, hawawezi kunielewa kama mimi naweza kuandaa show nikajaza, lakini wale new generation tunafuatiliana na wenyewe walikuwa wanajua story yangu nyuma kabla ya watu wengine. Wanajua kabisa Lony Iringa akifanya kitu chake lazima kijae, kwa sababu kuna performance nyingi ambazo nishazifanya kule ziliwashangaza hadi wasanii wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najiamini, so nikawatafuta wale watu ambao nawamudu, najua tu Dayo na mwanangu nitampiga, tutajuana, yes, Kontawa na nani, na wote hao tukafanya tukafanikisha.
Yeah. Na show ilikuwa sold out.
Noma. Yeah, uwanja tulifanya uwanja wa mpira.
Ah.
Yeah.
Uwanja wa Samora ama uwanja gani?
No, uwanja wa Samora kidogo huko ni mkubwa zaidi, lakini kulikuwa kuna uwanja mwingine ambao uko open space upo unaitwa Mwembe Togwa pale. Yeah, ni uwanja mkubwa tu lakini tulijaza pale.
Okay.
Yeah.
Ah, so mchezo. So ilikuwa ni show yako ya kwanza kuandaa kubwa ama kuna zingine ambazo ushawahi kuandaa?
Ni show yangu ya kwanza kuandaa kubwa, lakini kabla hapo wakati niko mwenyewe tu Iringa kule nilikuwa nipenda nikitoa nyimbo labda nilikuwa sababu nilikuwa watu wananipenda kule, watu ambao wana maklabu ya kule, wana maspace walikuwa wananipenda. Kwa hiyo ilikuwa napenda nikitoa nyimbo lazima nifanyie kama uzinduzi fulani hivi. Kwa hiyo tayari ninapendaga hizo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo hata baadaye hapo, yes, kwa hiyo watu wategemee nitakuja kuwa mtu ambaye na tour zangu na nini, kwa sababu tayari experience nilishaanza kuwa nayo toka chini, na ile ya mashine tatu ndio ilinifunzisha zaidi kwa kufanya kwa ukubwa.
Promotion lazima iwe kidogo kubwa kubwa. Okay.
So nategemea hata Disemba inshallah naweza nikarudia kitu kama kile.
Yeah. So biashara ya mitumba umefanya kwa muda gani?
Ni muda mrefu kidogo, kama mwaka mmoja hivi nikiwa pale.
Okay.
Ya, na nyimbo zangu zote nimeziandika, nimezitoa nikiwa pale. Kwa hiyo story yangu ya muziki kwa ufupi naweza nikaielezea ilikuwa mashine tatu pale kwenye mtumba.
Biashara ya mitumba.
Yes, so nishai kufanya kazi zingine, nishai kuwa nauza chips na hiyo katika harakati za upambanaji.
Kujitafuta.
Yeah, lakini mitumba ndo inakuwa kama inasimama mbele kwa sababu movement kubwa nilizifanya nikiwa hapo.
Okay.
Yeah.
So baada ya kuja Dar umeona nini? Nini mabadiliko unachokiona so far tofauti ya Iringa na baada ya kufika town?
Iringa ni padogo, rahisi kupateka, Dar ni kubwa, ngumu na wasanii ni wengi, kwa hiyo huku inabidi mapambano yawe makubwa, nguvu ya kutoa nyimbo iwe kubwa, hata pia ninavyoandika lazima niwe tofauti.
Yeah. Yeah.
Unajua Iringa mimi nilihit na nyimbo mbili tu ambazo nilizitoa kwa distance, nilikuwa naacha karibu gap la miezi 8 hadi 7, lakini sasa hivi hapa nikisema nitoe nyimbo niache gap la miezi 8 hadi 7, sipo tena kwenye muziki, nasahaulika. Kwa hiyo Dar nilichojifunza lazima work hard ili upambane na generation iliyopo, lakini pia hapa ni pakubwa. Ukiiti hapa ina maana umeiti East Africa, Tanzania yote kwa ujumla. Yeah.
Ngoma yako mpya umefanya na CHINO.
Yeah.
CHINO ni miongoni mwa ni dancer lakini miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi.
Yeah.
Amekuwa kwenye midomo ya watu wengi sana. Muziki wa mapiano umempatia nafasi kwenye industry. Experience ya kufanya kazi, lakini pia kwa nini CHINO?
Yeah, CHINO, mi pia story yangu kabla sijaanza kuimba rasmi nilikuwa ni dancer. Yo, so kipindi hicho
Ah, okay. Ndio maana kwenye video nimeona ameua sana mle.
mimi nikiwa dancer, CHINO alikuwa anafanya na Rich Mavoko. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wana upendo. CHINO walikuwa wakija kule na Rich Mavoko kwenye show za Fiesta na nini, walikuwa lazima watutafute madensa wa pale.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunawafuata hotelini tunakutana.
Okay.
Kwa hiyo tulianza kujuana zamani sana, zamani sana. Kipindi CHINO yuko na Rich Mavoko tukawa tunafahamiana na nini. So ilipofika sasa hivi CHINO naye anaua na mimi naua, tumekutana mjini, yeye ananikubali, ndugu wangu wewe ni dancer kabisa wewe. Yeah, so anapenda hivyo kwa sababu mimi ni dancer na ninafanya muziki, kwa sababu anaona kama na mimi nimefanya move kama alofanya yeye.
Yeah.
Ametoka kwenye udensa anaendelea na muziki, lakini pia akiendelea kufanya dance. So na mimi hivyo hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana ikawa rahisi kufanya naye kazi kutokana tunajuana muda mrefu. Yeah, na nyimbo hiyo ilikuwa kidogo ni kama miezi 3 nyuma hivi ya tumefanya. Kwa hiyo muda huu ndo tumeitoa.
Okay. Imekuja kutoka kipindi hiki. Ngoma inaitwa Wamenichokoza.
Yeah.
Ni ya mapiano hii.
Yeah.
Sio, lakini nimeona pia mmecheza sana humu ndani. Dancers wengi. Ile ni crew ya CHINO pia, na wewe una crew yako ama ni nini? Maana nimeona kuna dancers wengi wameonekana.
Yeah. Yeah, CHINO anakuwa na crew yake na mimi na crew yangu, kwa sababu mimi pia na dancers, mimi nimetokea huko. Kwa hiyo watu wengi pia nafahamiana nao, na dancers wengi pia nafahamiana nao.
Okay.
Kwa hiyo CHINO alileta crew yake na mimi nikawa na crew yangu. Sasa unaona kwenye kipande cha CHINO kuna dancers wengine wa CHINO na mimi kwenye kipande changu na dancers wengine wako tofauti kama umefuatilia.
Yeah.
Then mwishoni mwishoni kule ndo tukachanganya. So kila mtu analeta crew yake pale.
Okay.
Yeah.
Ngoma zako zinasogea sana katika kipindi hiki ambako bado ndo unajitafuta kwenye kukua kwenye muziki na nini, lakini numbers zinaridhisha so far, au sio?
Yeah.
Inakupatia picha gani?
Ni nadhani kazi ninazofanya ni nzuri pia, lakini pia nadhani nahitaji zaidi ya hapo. Kwa hiyo picha inanipatia hapo ni kuendelea kufanya vizuri. Unajua kuna wasanii wengi ambao tumeona wamefanya, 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 lakini mwishoni ndo wamekuja kuonekana. So kichi ninachokifanya naamini watu tu hawapati nafasi ya kukisikia, lakini kama wakikisikia lazima wata appreciate.
Yeah.
So ni swala la muda tu, na mimi bado naendelea kuwork hard ili watu wajue uwezo wangu zaidi.
Sasa hivi uko chini ya record label Dream Cash kama unavyosema.
Yeah.
Mambo walau kidogo yanaenda kwa sababu tayari kuna watu ambao wanakusaidia kupush vitu viende.
Yeah.
Speed ya ukuaji wa muziki wako unaimeasure vipi, unaionaje?
Speed inaenda vizuri japokuwa kuna changamoto sometimes ukiwa kwenye label. Yeah, unajua kuna support ambayo unaweza ukawa ulikuwa unaipata ukiwa haupo kwenye label.
Yeah.
Then baada hiyo ni Tanzania tu, lakini ukishaingia kwenye label kuna support tena unaanza kuikosa kwa wale watu, kwa sababu watu wanaona kama huyu dogo sasa kashafanikiwa, hem tudili na wao wengine ambao hawajafanikiwa.
Wana nakutenga.
Yeah. So hiyo pia inaua sana, inaua lebo nyingi Tanzania kwa sababu wanakuwa wanasaidia wasanii afu hawaendi, na inaua pia vipaji vingi kwa sababu lebo kama Dreamcash inanishika mimi mkono, sio tu inishike mimi, inanishika mimi mkono ili ishike na wengine na wengine na wengine.
Yeah.
So kama mimi movement zangu zikiwa zinaenda kiurahisi, ina maana itakuwa rahisi pia na wenyewe kutafuta watu wengine na wengine na wengine. So nataka kuambia mashabiki na wadau wote ambao wana support mziki, msanii akishaingia kwenye lebo, sio ni msanii, sio yeye, sio ndoto yake kuwa kwenye lebo.
Haimaanishi kwamba haitakiwi tena kuendelea kusapotiwa.
Yes, hataki tena kuendelea kusapotiwa au kusubiri namna fulani ili asapotiwe, hapana. Kwa hiyo nadhani watu wa concentrate na kile kipaji cha yule msanii kumpeleka mbele ili hiyo lebo iendelee kuwashika mkono vijana wengi, kwa sababu mtaani kuna vipaji vingi sana vinakufa. Nyimbo saizi muziki umekuwa, unaweza kuwa na bahati ukatoa nyimbo ikatoboa, lakini lazima uwe na hela ya kupromote na nini ndio ufike.
Yeah.
Ukitoboa kwa bahati ni bahati tu na wewe na Mungu wako, lakini lazima unapofanya kazi uiwekee effort ya kuipromote ili iende kwa uhakika. So vipaji vingi sana vinakufa kutokana na hamna watu wa kuwashika mkono.
Yeah.
Yes, kama hizi labels zingekuwa zikichukua wasanii zikiwasupport wanaondoka, sasa hizi tungekuwa tuna wasanii wengi sana. Yeah.
Sure. Umezungumzia kwamba wakina CHINO kuna kipindi walikuwa wanakutafuta, I mean, kwenye shows pia. Ina maana ulikuwa unatumbuiza kwenye baadhi ya shows za wasanii, si ndio?
Hiyo so walikuwa wakija kule kwenye matamasha kunakuwa kuna wale dancers ambao wanatangulizwa kuperform, ndio tulikuwa sisi hapa ya.
Okay. Oh, show gani nyingi ambazo unakumbuka umefanya?
Nishai kuperform show nishai kuperform kipindi kile kulikuwa kuna ile Kili Music nini sijui nisha perform ya Fiesta Fiesta, nisha perform nyingi kama dancer.
Okay.
Yeah. Yes.
Kilichokusukuma kuingia kwenye music ni nini? Kwa sababu najua una talent na pengine kama unavyosema ulianza na kudance na nini. Yupi aligundua talent yako ya kuimba ama ni wewe mwenyewe tu ulijisanukia kwamba naweza nikafanya hivi vitu?
No, sasa nilipokuwa nacheza, unajua dancers wote wakiwa wanacheza wanatamani kuwa nyuma ya msanii. Kwa hiyo mimi kwa kipindi kile msanii alikuwa anaitwa Meda, alikuwa anafanya vizuri sana Iringa na kote Tanzania. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa kama dancer wake pale.
Okay.
Kwa hiyo kilichonisababisha mimi nianze kuimba ni kumuona yeye anaimba.
Okay.
Yeah, so mimi nikawa akifanya tukimaliza mazoezi mimi naanza kuwaimbia washikaji nyimbo zake. Wanaona kabisa mbona unaua, mbona unaimba vizuri. Na yeye siku moja akanisikia akanambia, Loni unaimba. Sasa hapo na mimi nikaanza kuwa naimba serious. Nikaanza kuwa naimba serious mpaka nikafika bahati nikarekodi. Nilivyorekodi nimempelekea nyimbo, kila mtu alishangaa. Na nyimbo yangu mimi nilivyorekodi nikaanza kuwatumia tu wana WhatsApp.
Yeah.
Nikawatumia, baada ya muda kidogo nikawa na mmoja nikitembea nakutana naye inapigwa, inapigwa, basi muziki ukaingia, nikaanza kufanya serious. Yeah.
Muziki sasa hivi umekuwa open sana kwa maana kwamba hata msanii pengine hata kama una record label kubwa ama watu kusupport, as long as unatengeneza muziki mzuri, kuna watu wanaweza kaona wakakutafuta ama wengine wakaamua kukusupport.
Yeah. Support.
Najua kwa ngoma ambazo umetengeneza zipo ambazo zilifanya vizuri sana, zimefika mbali.
Yeah.
Kuna watu ambao wanafahamika walishawahi kukuapproach, kukucheck ama kukupa hongera kwa vyovyote vile kipindi chote hicho?
Yeah, sure, wapo wasanii ndio maana wengine mpaka nikafanya nao collab. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Jinako, toka niko Iringa.
Okay.
Nishaifanya performance akanambia, Loni, inabidi kwa muziki wako hutakiwi kuwa Iringa, unatakiwa uje Dar, magoma yako tuyafanye remix. So huyo ni wa kwanza.
Okay.
Lakini pia Mabantu ni watu ambao pia huwa wananipa hongera sana kwenye kazi zangu.
Na mmefanya nao kazi pia?
Yes, na nimefanya nao kazi pia. Yeah, sometime kuna siku nishaipokea hata simu ya Maarifa, na mimi sijawahi kutegemea kama Maarifa anaweza kunipigia simu.
Okay.
Akaniambia tu, yani Loni, unachokifanya hicho ni noma, yeah, ni noma unachokifanya.
Mzee wa Kibaha.
Kwa hiyo usiache, usione kama labda unaweza kuona wewe movement zako haziendi vile unavyotaka, lakini usiache unachokifanya wewe ni noma. Mimi nakuangalia na najua kuna watu wengi kama mimi wanakuangalia, so endelea kufanya.
Love unaiona kwa watu ambao unakutana nao so far toka umefika Dar, kwa maana ya wasanii na nini. Unajua kuna zile sometimes kukopana, kugopana, huyu dogo bana sisi tukamsupport akafika sehemu fulani na vitu kama hizo. Unaona hiyo love kwa maana ya kusapotiwa na wasanii wenzako?
Na mara nyingi napata support kwa wasanii ambao wapo kwenye generation yangu, yes, au wao waliofanya nao kazi tu, lakini wengine najua wananifahamu, lakini sijawahi kuona
Okay. Au mikausho mikali.
kwa namna najua, lakini najua wananifahamu, lakini sijawahi kuona kwa namna yoyote, kwa sababu lakini wanatakiwa ku appreciate talent.
Okay.
Kama talent ipo na wenyewe wana sababu yoyote ya kumsogeza mtu, wanabidi wafanye hivyo, ila sijawahi kuona hiyo.
Yeah. Zungumza na watu hapa, waambie wamenichokoza inapatikana. Of course najua YouTube kuna platform nyingine pia itakuwa imewekwa. So malizana na hiyo alafu anything ambayo una feel kuongea na nini.
Ye bana, Wamenichokoza inapatikana kwenye YouTube na digital platform zote ambazo unaweza kutumia kusikiza mziki. Nenda ka stream, ka enjoy. Lakini pia cha kusema support wasanii wapya, kwa sababu msingi wa industry yetu yote unatengenezwa na wasanii wapya. Hao waliokuwepo tayari washafanya na vitu walivyofanya tushaviona. Kwa hiyo nadhani new artists ndo wanaweza kufanya tena mapinduzi kupitia huu mwanzo waliotuanzishia brothers wetu. So keep support new artist.
That's right. Anaitwa LONY BWAY, mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.